Tunatoka utumwani mwa dhambi na tunasikia habari zote juu ya ahadi za Mungu na tunaanza kujifunza jinsi ya kuzitumia katika maisha yetu. Waisraeli iliwabidi wapitie mahali ambapo Biblia inapaita jangwani. Ilikuwa ni safari ya siku 11 tu, sawa na kuruka kwa kunguru, moja kwa moja kuvuka jangwa hilo. Hata hivyo, iliwachukua miaka 40 mirefu ya tabu na uchungu kabla baadhi yao hatimaye kuingia. Wengi wao hawakuingia. Kati ya watu milioni kadhaa waliotoka, watu milioni 1.5 pamoja na watoto, ni wachache sana waliingia nchi ya ahadi. Yoshua, Caleb na baadhi ya watoto ambao hawakuwa wamefikia umri wa kuwajibika wakati Mungu hatimaye alipochoshwa nao na kufikia kiasi cha kusema hamtaingia katika nchi ya ahadi. Sasa tunaangalia habari zao na kutikisa vichwa vyetu huku tukifikiria hawa ni pumbavu kabisa. Ikiwa ilikuwa safari ya siku 11 tu, ilikuwaje ikachukua miaka 40 kufika huko? Lakini tunapaswa kuamka na kufurahia maisha usiku wa leo, na tutambue ya kwamba wengi wetu wamezunguka zunguka kwenye mlima ule ule tena na tena kwa muda mrefu sana. Na neno langu kwako ni kwamba wakati umefika wa kupita na kwenda haraka katika nchi ya ahadi.